Mwanahabari wa jeshi au afisa habari wa jeshi Luteni Kanali Ilonda ndio angekuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa aliyokuwa nayo nitakuwepo mimi badala yake kwa kipindi kifupi. Mimi ninaitwa Kanali Martin Msumari kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, makao makuu Dodoma, na pale mimi ni mkurugenzi wa michezo, utimamu na utamaduni. Tumewaita hapa kuna jambo mahsusi ambalo kiongozi wetu Brigadia Jenerali Said Said atakwenda kulitangaza kwenu ili kupitia ninyi wananchi na umma wa Tanzania, hususan wananchi wa Dar es Salaam waweze kufahamu kwamba jeshi letu limepanga kutuletea nini. Pamoja nasi, labda ningependa kutoa tu utambulisho kwa kifupi. Tunao maafisa michezo kutoka kwenye kamandi mbalimbali za jeshi, lakini vile vile tuna maafisa wanadhimu kutoka makao makuu ya jeshi kama ambavyo mnawaona wakiwa wamevaa uniform. Maafisa wanadhimu hao ni kutoka jeshi la nchi kavu, jeshi la anga, jeshi la wanamaji, pamoja jeshi la akiba pamoja na JKT. Lakini vile vile kuna maafisa wanadhimu kutoka makao makuu ya jeshi ambao tutashirikiana nao leo wakati wa tukio hili. Kwa hali hiyo, bila kupoteza muda, ninayo heshima kumkaribisha sasa Brigadia Jenerali Said Said ili aweze kutueleza kwa nini tuko hapa, na pengine mara baada ya maongezi hayo tunaweza tukapokea mawili matatu kutoka kwenu. Afande Brigadier General Said, karibu. Ongelea hapo hapo.
Habari za mchana. Kama nilivyokwisha tambulishwa, jina langu ni Brigedia Jenerali Saidi Hamisi Saidi. Mimi ni mkuu wa brigedi ya Nyuki ambayo iko Zanzibar. Lakini kwenye hili mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kombe la mkuu wa majeshi ambalo linatakiwa kufanyika mwaka huu, mwaka wa 2024, kwa kifupi CDF Cup 2024. Naomba nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwakaribisha kwenye mkutano wetu huu leo, na awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na kutuwezesha kukutana leo hii. Aidha, napenda nichukue fursa hii adhimu kabisa kumshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuniamini na kuniteua kuwa mwenyekiti wa maandalizi ya mashindano ya kombe letu la CDF Cup mwaka huu wa 2024. Aidha, niwashukuru wanahabari kwa kuitikia wito wa kuhudhuria mkutano huu. Tumekutana hapa leo hii ili kupitia kwenu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liweze kutoa taarifa kwa jamii ya Watanzania kwamba kutakuwa na mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi ambalo kama nilivyotambulisha awali litakuwa linaitwa CDF Cup 2024 ambayo yanatarajia kufanyika kuanzia tarehe 20 Julai hadi tarehe 30 Julai mwaka huu. Mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi yani CDF Cup yaliasisiwa na aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange mstaafu, ambaye kwa muhula ya kwanza yalianza mwaka 2014 Aidha, mara ya mwisho wa kombe hili ilikuwa mwaka 2018 ikiwa ni muhula wa 5. Ndugu wanahabari, tunafahamu Afande Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ni mwanamichezo na ni mpenda michezo. Alitoa maelekezo kufanyika tena kwa mashindano haya ambayo kwa sasa yanatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ni swala la ufunguzi, lakini na michezo mingine itafanyika katika viwanja vingine jijini Dar es Salaam. Mashindano ya michezo ya kombe la mkuu wa majeshi yameanzishwa kwa lengo la kuwakutanisha wanajeshi wote nchini kutoka kila kamandi ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ambao ni maafisa na askari pamoja na watumishi wa umma wanaofanya kazi jeshini ili kuendelea kuboresha afya zao, kujenga umoja, mshikamano katika utendaji wa majukumu ya kila siku na pia kuwaweka karibu ili waweze kufahamiana zaidi. Mashindano haya yatahusisha timu za michezo mbalimbali kutoka kamandi zetu zote za jeshi ambazo ni kamandi ya makao makuu ya jeshi, kamandi ya jeshi la nchi kavu, kamandi ya jeshi la anga, kamandi ya jeshi la wanamaji, kamandi ya jeshi la akiba na jeshi la kujenga taifa. Timu hizi zitashiriki katika michezo jumla idadi 9 ambayo ni mpira wa miguu kwa wanaume na wanawake, mpira wa pete kwa wanaume no, kwa wanawake, mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, mpira wa mikono kwa wanaume na wanawake, mpira wa kikapu kwa wanaume na wanawake, riadha kwa wanaume na wanawake, mchezo wa ngumi kwa wanaume na wanawake, pamoja na kulenga shabaha kwa wanaume na wanawake. Ndugu wanahabari, mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi mwaka huu tutashirikiana na wadau wetu Smart Sport General Supply na kudhaminiwa na makampuni mbalimbali ambayo yameonyesha nia ya kushiriki nasi kufanikisha mashindano hayo, ambao ni Azam Media Group ambao wataonyesha moja kwa moja au mubashara takribani michezo idadi 36. Aglo and Bravo, GF Track pamoja na kampuni ya Jambo na nyinginezo ambazo zitakuwa tayari kushirikiana nasi katika tukio hili adhimu. Baada ya kumalizika kwa mashindano haya, ni matarajio yetu tutakuwa tumepata timu bora zitakazokuwa au zitakazoweza kushiriki katika mashindano mbalimbali yanayofuata. Pia tutakuwa tumeboresha afya zetu, tumeimarisha umoja, ushirikiano na mshikamano baina ya wanajeshi, watumishi wa umma pamoja na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utendaji wa majukumu mbalimbali ya kila siku, ikiwemo jukumu letu la msingi ambalo ni kulinda mipaka ya nchi yetu na kuendelea kudumisha amani yetu. Kauli mbiu ya mashindano haya ni CDF Cup 2024, ushindi ni heshima. Ninawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Basi ndugu wanahabari, mpaka hapo naweza kusema kwamba tumekamilisha press yetu. Nadhani print itaweza kutolewa, itaweza kuisambaza katika media mbalimbali na mawasiliano yetu yanaweza kupatikana. Nawashukuru sana, karibuni katika CDF Cup 2024.
Maswali mazuri ambayo kwa namna moja au nyingine yanaonyesha ni namna gani tumejipanga kuyafanya mashindano haya yawe bora zaidi. Lakini kuna maswali takriban matano hapa, lakini kama unavyoona hii meza ni kubwa, sitakuwa peke yangu kuyajibu maswali haya. Nitajibu swali moja na nitatoa nafasi kwa wenzangu vile vile waweze kuyajibu maswali haya. Nianze na hili swali la kwanza la dada Diana. Umezungumzia zawadi, mshindi atapata zawadi gani? Kama tulivyosema, azima kubwa ya mashindano haya ni sisi kwanza kuzijengea afya zetu vizuri, lakini na kutambuana sisi sote. Kwa hiyo zawadi inakuwa ni zawadi hata kama ni ndogo, lakini zawadi kubwa ambayo tunaona inatumika kimichezo ni vikombe na medali mbalimbali ambazo zitatolewa kwa washindi wa michezo mbalimbali. Asante sana.
Jibu swali la ambalo linahusu mchezo wa gofu. Ni swali moja zuri sana na kwa kweli ni swali ambalo kwa kweli nimelipenda. Kimsingi kwamba tunavyofahamu kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunayo timu kabambe ya golf ambayo imeweza kushiriki michezo maeneo mbalimbali. Kuna mashindano haya ya ndani, kwa mfano Morogoro Open, sasa hivi tunavyoongelea kuna Vodacom Open inaendelea pale katika viwanja vya golf. Lakini timu hiyo hiyo mwezi uliopita ilikuwa nchini Zimbabwe katika mashindano ya golf ya dunia ya majeshi na iliweza kuibuka ya tatu kwa kupata medali katika kategori mbalimbali. Sasa basi, kwa nini katika CDF Cup mwaka huu hatutakuwa na golf? Mchezo wa golf kama ambavyo mnaujua, miundombinu yake inatakiwa ni tofauti na michezo mingine. Kwa hiyo tunao mpaka sasa hivi jeshi tuna viwanja viwili, kimoja kiko operational, kingine kipo katika hatua ya maandalizi ya utengenezaji wake. Kiwanja ambacho kiko operational ni hapa cha Lugalo Golf Club, lakini mkoani Dodoma kuna kiwanja ambacho jeshi linatengeneza pale pamoja na miundombinu mingine ambayo iko njiani kutengeneza. Kwa hiyo kama ambavyo mnafahamu michezo hii inahusisha kamandi. Tunapozungumzia kamandi tunazungumzia kama ambavyo afande amefafanua hapa, kuna jeshi la nchi kavu, kuna jeshi la wanaanga, kuna jeshi la wanamaji, jeshi la akiba pamoja na jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo si kamandi zote ambazo tayari zimeshakamilisha miundombinu katika mchezo wa gofu. Kwa hiyo kamandi zinaendelea na maandalizi, pengine miaka inayofuata tutaweza kuweza kutengeneza timu kutoka katika kamandi zina zingine napo tukaweza kuihusisha, lakini mwaka huu tusingeweza kuhusisha mchezo wa gofu katika mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi. Limeulizwa swali hapa na Mr. Yusuf Hussein kuhusu washiriki kutoka uraiani. Swali zuri kwa sababu jeshi ni jeshi la wananchi na wananchi hao ndio wenye michezo yao. Sasa ushiriki wao ni jambo ambalo ni bora sana, lakini ukiangalia design ya mashindano haya yalivyokuwa yameandaliwa, yameandaliwa maalum kwa ajili ya wanajeshi. Labda pengine tunaweza tukasema kwamba tumelipokea, tuangalie jinsi ya kutengeneza mashindano mengine tofauti, kwa sababu haya ni ya mkuu wa majeshi ambayo yeye anashindanisha wanajeshi wake kutoka kamandi zake mbalimbali. Na imani nimekujibu vizuri. Labda mwingine anaweza kanisaidia swali lingine.
Mkurugenzi kutoka kampuni ya GF Trucks and Equipment. Kwa haraka, sisi ni kampuni iliyokuwepo inajihusisha na wauzaji na wasambazaji wa magari, malori, mitambo. Sisi leo tupo hapa na tunataka tutoe shukrani zetu za dhati kwa Smart Sport kampuni pamoja na CDF Cup iliyokuwepo imetuvutia, na tunaona kwamba kuna fursa kubwa sana kuona jinsi ya kukaa na wanajeshi kwa ukaribu, kwa kuwa wao ni wateja wakubwa wetu, lakini zaidi ya hiyo tunaona kwamba ni sehemu nzuri ya kurudisha kwa jamii. So katika CSR program yetu sisi tukasema ni tujihusishe katika hii zoezi ya sports.
Na tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Kwa haraka tena nasema sisi hapa tunajihusisha na mauzo ya magari, malori, mitambo, na tutakuwepo katika CDF Cup, na kama alivyosema kauli mbiu safari hii ni michezo ni heshima, au michezo ni ushindi, michezo ni ushindi. So tunashukuru sana. Asante. Ushindi ni heshima. So tunategemea kwamba kutakuwepo na zoezi tofauti tofauti, na sisi kama wadau wa sekta ya michezo basi tutashikana mkono pamoja, na tunashukuru sana. Asante. Kwa majina naitwa Salman Karmali kutokea kampuni ya GF Trucks and Equipment Limited.